Bwana Yesu asifiwe. Ndugu msikilizaji na ndugu mtazamaji wa kipindi hiki, walioko mbele yako ni kwaya ya Waadventista wa Sabato Majengo, Moshi, Kilimanjaro. Tunapenda kukaribisha katika kipindi hiki. Karibu sana, Mungu akubariki. Kwaya ya Kanisa la Waadventista wa Sabato Moshi ilianza rasmi mwaka 1970. Kabla ya hapo kulikuwa na vikundi vidogo vidogo vilivyokuwa vinaimba na kumsifu Mungu wa mbinguni. Vikundi hivyo viliungana kwa pamoja na kuunda kwaya ya kanisa mwaka 1970. Tangia hapo kukawa na waimbaji mbalimbali wanakuja na kuondoka hadi leo hii tupo sisi na sisi pia tutapita, watakuja wengine.
Mji ambao Mwokozi ameandaa ni kwa watakatifu waloshinda. Hauhitaji jua wala mwezi kuangaza, Mungu mwenyewe ndiye mwangaza wake, na Mwana-Kondoo ndiye taa milele. Mungu mwenyewe ndiye mwangaza wake, na Mwana-Kondoo ndiye taa milele. Sifa za mji ule ni za kushangaza, malango 12 yauzunguka ndani ya jiji lile lililoandaliwa, washindi wataingia kwa shangwe kuu. Sifa za mji ule ni za kushangaza, malango 12 yauzunguka ndani ya jiji lile lililoandaliwa, washindi wataingia kwa shangwe kuu. Zawadi aloandaa Mwokozi Yesu ni kuishi milele bila kifo.
Ili uwe mwanakwaya wa kwaya ya Majengo ni lazima uwe mshiriki, uwe umebatizwa na uwe mshiriki wa shule ya Sabato. Na pia kuna fomu ambayo utapewa uijaze, uisome na kuijaza ili iweze kupelekwa baraza la kanisa na baadaye kurudi kupitishwa na kanisa. Usiogope kujiunga na kwaya hii. Tunafanya hivyo ili kulinda heshima ya kwaya yetu na pia kulinda maadili ya Waadventista wa Sabato. Kuna kwaya nyingine watu wanajiunga na kwaya afu wanakuwa wanachafua jina la kwaya, lakini sisi kwaya ya Majengo tunajitahidi kulinda ile heshima ya kwaya yetu.
Changamoto ambazo tunakutana nazo kama kwaya ya Waadventista wa Sabato Majengo ni changamoto upande wa mazoezi. Swala hili linakuwa ni changamoto kwa sababu baadhi ya wanakwaya ni watumishi wa serikali, na wengine ni wafanyabiashara na waliojiajiri binafsi. Kwa hiyo muda mwingi wanakosa nafasi ya kuhudhuria katika mazoezi. Kwa hiyo hii pia inakuwa ni changamoto na kuafifisha huduma yetu. Lakini pamoja na hilo, tumejaribu kuangalia kama uongozi na kwaya kwa ujumla namna gani ambavyo tunaweza tuka sort out jambo hili, na tukafikiria kwamba tupunguze ratiba ya mazoezi. Hivyo tukapangilia kwamba tutakuwa na zoezi siku ya Jumapili ili kuwapatia nafasi hata watumishi wa serikali na watu wengine kupata nafasi ya kuhudhuria. Lakini jambo lingine pia, siku ya Jumatano tunaanza mazoezi yetu kuanzia saa 10 hadi saa 11. Ni muda wa lisali moja, lakini unatosha kama tutafika kwa uaminifu. Kwa hiyo ndio jambo ambalo tumekuja nalo kama njia mbadala kwa ajili ya kufanikisha na kuhakikisha kwamba watu wote tunaweza tukawa katika mazoezi na kufanya jambo kwa uzuri. Lakini changamoto nyingine ambayo inatukabili kama kwaya na tunashindwa kufikia katika huduma ambayo iko nzuri ni swala la kuwa na wanakwaya ambao hawana makazi ya kudumu. Tunachukulia mfano hususan kwa walimu ambao wanafika na kufundisha kwaya hii. Unakuta anakuja anakaa labda ndani ya mwaka mmoja, then anahama, anakuja mwalimu mwingine. Kwa hiyo tunapata changamoto pia kulingana na walimu ambao wanakuja na kuondoka. Kwa hiyo tunashindwa kupata kitu kizuri kwa muda mrefu na kukaa nacho. Kwa hiyo hizo ni baadhi ambazo ni changamoto zinatukabili kwa yetu ya kanisa la Majengo, lakini tunaendelea kumshukuru Mungu kwa sababu bado tunaendelea kuibua vipaji mbalimbali ndani ya kwaya na tunapata walimu wengine wazuri kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunafanya jambo zuri.
Changamoto nyingine inayotukabili sisi kama kwaya ya Waadventista wa Sabato Majengo, changamoto ni uchumi pia kuwa mgumu. Inaonekana wakati mwingine tunakuwa tunahitaji fedha kwa ajili ya uniform na nyingine kwa ajili ya safari, lakini wengi unakuta uchumi wetu uko chini, tunashindwa katika kufanikiwa hayo. Lakini kanisa letu wana umoja, wakati mwingine wanatusapoti katika fedha kwa ajili ya nauli ya safari pamoja na michango mbalimbali ambayo inajitokeza kwenye kwaya yetu. Kwa hiyo niwatie moyo wote wanaohitaji kumtumikia Mungu wasikate tamaa kwa sababu ya changamoto hiyo ya fedha, kwa sababu kanisa letu tuna umoja na wanatusapoti katika mambo mbalimbali kuhusu kwaya yetu.
Changamoto pia ya kwaya yetu ya Majengo ambayo tumeiona katika kipindi ambacho tunahudumu ni kufikia watu mbalimbali kwa ajili ya kuwapa ujumbe wa Injili ya Mungu. Tunatamani watu wafikiwe kwa njia ya redio, television na vyombo vya habari vingine, lakini gharama zinakuwa ni kubwa, kwa muda mwingi tunashindwa. Kwa mfano, muda mwingine unakuta tunatamani tufanye video, lakini gharama zinakuwa ni kubwa. Kwa hiyo tunashindwa kutoa nyimbo zetu kwenye muonekano kwa sababu ya gharama kuwa kubwa. Kwa hiyo watu wanakosa ule ujumbe ambao tunatamani uendee watu wote katika ulimwengu mzima, sio Moshi tu. Kwa hiyo ni changamoto, lakini tunashukuru Mungu kwamba tunajitahidi kwa kile ambacho Mungu atusaidia tunafanikiwa, na mpaka sasa hivi ndio tuko kwenye audio ya pili, video ya pili, na Mungu anasaidia. Tuna mpango wa kutoa video ya tatu kwa sababu tu ya Mungu anatusaidia, pamoja kwamba ila ndogo, lakini Mungu anatusaidia tunafikia lengo letu.
Tofauti nyingine ya kwaya yetu ya Waadventista wa Sabato Majengo na kwaya zingine ni melodi zetu za nyimbo zetu. Kwanza zinakuwa ni tofauti na waimbaji wa kwaya zingine. Lakini pia mpangilio wa sauti zetu, sauti ya kwanza, ya pili, ya tatu na ya nne zinasikika vizuri na kwa mpangilio sahihi. Pia na kingine pia ni upigaji wa vyombo. Kuna tuni nyingi ambazo hatuziwekagi sisi Waadventista wa Sabato, zinakuwa ni tofauti na za wale wengine, ambazo wakati mwingine zinahamasisha watu kucheza, na hiyo kwetu inakuwa haipo, na ndio utaratibu wetu tuliojiwekea na utaratibu wa kanisa. Tofauti nyingine pia ni namna ya kuwasilisha ule ujumbe mbele za watu. Tunakuwa tunawasilisha ule ujumbe kwa furaha, lakini pia bila kucheza. Na pia namna nyingine ya utunzi, tunazingatia misingi ya Biblia pamoja na misingi ya kanisa ambao ndo tunaziita misingi 28 ya kanisa ambayo imejengwa katika Biblia. Hiyo ndo tofauti ambayo inatuweka sisi tunakuwa tofauti na kwaya zingine. Kingine pia hata uvaaji. Kwaya zingine hazizingatii sana uvaaji. Utaona sisi tunavaa uniform ambazo zinafanana, na hii inasababisha kuwa na mvuto tofauti mbele za watu. Kingine pia zile sauti zetu jinsi tunavyozitoa. Sauti zetu huwa tunafanya mazoezi ili sauti ziweze kutoka tumboni na sio kwenye kifua. Sauti zetu zinakuwa zinavutia sana. Kwa hiyo wengi wanavutiwa kwa kweli kutusikiliza, na hii ni kwa sababu tunatumia muda mwingi kufanya mazoezi, lakini pia tukiwa tunamuomba Mungu aweze kutusaidia kufanya hivyo. Tunatengeneza sauti za watu, na ninayoongea hapa ni mojawapo ya walimu. Kwa hiyo ninajua kumtengeneza sauti mtu namna ya kuimba na kuipangilia iwe ni sauti ambayo inapelekana na yeye jinsi ambavyo anatakiwa aimbe. Kwa hiyo tunatia moyo kwamba mtu yoyote ikiwa unaweza kuongea, pia unaweza kuimba. Kinachotakiwa ni kuwa na jitihada, usikilize unapoelekezwa, na unaweza kuimba vizuri zaidi pia hata kuliko yule ambaye alizaliwa akiwa anaweza kuimba. Kinachotakiwa ni kuwa na jitihada, kujifunza, kumsikiliza mwalimu na kuzingatia mazoezi. Lakini pia tunaamini katika maombi kwamba hakuna linalomshinda Bwana. Kwa hiyo yeyote ambaye anaweza kuimba vizuri, aidha kwa kufundishwa au ni kipawa chake tu mwenyewe, anatakiwa kumshukuru Mungu kwa sababu hii ni talanta ambayo Mungu ametupatia.
Tunachohitaji kutoka kwenu watazamaji, tunahitaji maombi yenu, na pia tunahitaji mtusapoti kupokea kazi zetu, na pia tunazo CD, tunazo flash, na unaweza ukazipata katika kanisa letu la Waadventista Majengo Moshi. Na pia tunaomba mtusapoti kwa jinsi ambavyo mtakapozitazama, na sisi tutapata kufanikiwa kwa jinsi ambavyo ujumbe utakavyowafikia na jinsi ambavyo mtatutazama. Pia na kwa sababu sisi ni kwaya ya uinjilisti, tunahitaji kwa mfano sapoti ya fedha, sapoti ya vyombo kwa ajili ya uinjilisti, na pia tunahitaji sapoti aidha hata ya usafiri, kwa sababu sisi ni uinjilisti, tunahitaji usafiri kuwafikia watu mbalimbali. Na pia tunahitaji sapoti kwa mfano kama fedha nilivyotaja kwa ajili ya vitabu, kuwapelekea wengine ujumbe kwa kupitia vitabu, na kwa sababu wakati mwingine wengine hatuwafikii, hata vitabu vinasaidia kuwafikia wale ambao hatuwezi kuwafikia. Na kwa sababu vitabu vinasema hata ikapita hata miaka kadhaa, lakini vitabu vinaendelea kusema kwa ajili ya uinjilisti. Na pia tunahitaji kwa mialiko tofauti tofauti kwa ajili ya kuendelea kujaribu kujichallenge, kujua kwamba tumefika kiwango gani, na hivyo ndivyo tunavyohitaji.
Mpaka sasa kwaya Adventista wa Sabato Majengo tunatambulisha albamu zetu mbili. Ya kwanza ni Ushindi Wetu ni kwa Yesu, na ya pili ni Mguso. Ushindi Wetu ni kwa Yesu, tunaona watu wanapitia mapito mengi, changamoto za kiroho, changamoto za kimaisha kawaida. Sisi tunaamini kwamba ushindi unaopatikana na ushindi wa kweli ni kwa Yesu. Ndio maana tumeimba wimbo huu ukisema kwamba ushindi wetu ni kwa Yesu. Ukisoma kwenye Biblia, wote ambao walimwamini Yesu walipata kuwa washindi. Na sio washindi tu wa kawaida, wanashinda na hata ulimwengu unakuja kuwashangaa. Lakini albamu yetu ya pili inasema Mguso. Maana ya mguso tunasoma kwenye Biblia. Ukisoma kitabu cha Marko 10 utajifunza kulikuwa na kipofu aliposikia Yesu anapita alilia kwamba aguswe, na Yesu alipomgusa alipata kupona. Lakini yule mama aliyetokwa na damu miaka mingi alimgusa Yesu na akapata kupona. Na tunajifunza kwamba na sisi tunaimba tukimuomba Yesu kwamba atuguse ili tuweze kuwa salama. Akitugusa tutakuwa imara kiroho, akigusa uchumi wetu utaenda vizuri, akigusa afya zetu zitakuwa sawa, akigusa matatizo yote yatatoweka, akitugusa mioyoni tutakuwa na faraja. Kwa hiyo mimi ninawakaribisha wote. Nyimbo hizi zinawafaa sana hasa katika wakati huu wa mwisho, kwa maana Yesu ni tumaini letu, ndio ushindi wetu, lakini Yesu ndio mponyaji wetu. Ili uponywe na Kristo lazima akuguse. Ninawakaribisha na ninawatia moyo kwamba matatizo yote tunayopitia, ushindi ni kwa Yesu, tumwamini yeye. Lakini pia tumehangaika huko na huko, hatupati msaada wa karibu zaidi. Yesu ndio rafiki wa pekee. Anapotugusa, anapogusa maisha yetu, tunapokuwa karibu na yeye, tunapokuwa tumeunganishwa pamoja na Kristo, tunaweza kuwa salama. Kwa hiyo Bwana wabariki sana na watie moyo. Ujumbe huu na hakika umewafikia wote na mtapata tumaini la hakika. Tofauti ya albamu zetu hizi na albamu zingine, ninaweza kuelezea hivi. Tunakuwa na nyimbo 10 kwa kila album na zimesheheni jumbe tofauti tofauti. Kwa mfano nikianza na wimbo ambao unasema mji ambao Mwokozi ametuandalia. Hii inatuelezea sifa za mji wa mbinguni, kwamba ni mji mzuri, hauhitaji jua, hauhitaji nuru, yani design yoyote, kwa sababu Kristo yeye mwenyewe ni nuru. Kwa hiyo inatuelezea picha halisi ya ule mji wa mbinguni. Tunaweza kuipata kwa kusikiliza nyimbo hizi, tunaanza kuvuta fikra za kule mbinguni. Lakini tuna wimbo mwingine ambao unazungumzia mguso, unatia moyo watu kwamba tunapoguswa na Kristo mambo yetu yanakuwa sawa. Lakini tunazungumzia nyimbo zingine ambazo zinaeleza jinsi dunia ilivyoharibika, dunia kwamba dunia sasa imeharibika, wa amani hakuna, Vikao vinakaa mataifa makubwa na madogo, amani inakosekana, lakini amani ya kweli inapatikana kwa Kristo. Na unapokuwa na amani moyoni, hata amani ikosekane ulimwenguni, basi wewe unakuwa na furaha sana unapokuwa na amani moyoni. Amani ya kweli ni ile inayoanzia moyoni, na hii inapatikana kwa Kristo pekee. Lakini pia nyimbo hizi zinaleta faraja watu wanapofiwa. Watu wanapofiwa wanakata tamaa, wanalia na kuona kwamba Mungu amewasahau. Nyimbo zetu zinawapa faraja kwamba unapoona mtu amekufa ni sawa tu na amelala, Kristo anakuja, yeye ndio anayefufua, atamfufua na tutakutana naye tena katika makao ya amani. Kwa hiyo ninaweza kueleza kwamba hizi nyimbo zinamfaa mtu yeyote katika hali yoyote. Nyimbo hizi pia zinahamasisha kufanya kazi. Tuna wimbo unaozungumzia kwamba muda wa kufanya kazi tufanye kazi, muda wa kusoma tusome, na muda wa ibada tufanye ibada, kwa sababu Mungu wetu ni wa utaratibu na anaenda na mipango. Tunaona Mungu aliumba kwa mipango, na sisi tunatakiwa kuwa na ratiba katika maisha yetu. Tuwe na muda wa kazi, tuwe na muda wa kusoma, tuwe na muda wa ibada. Hivi vitu lazima viende vyote sawa. Huwezi ukasema tu naabudu asubuhi mpaka jioni mara mwaka mzima alafu ukafanikiwa. Na haiwezi ukafanya kazi bila kumuomba Mungu alafu ukafanikiwa. Ni lazima tuweke mambo yetu sawa hapa duniani na mbinguni pia.
Kisa cha Naamani kuugua ukoma kilifanya wengi kumjua Mungu. Kisa cha Naamani kuugua ukoma kilifanya wengi kumjua Mungu. Naamani, Naamani, oga kwenye mto, naye alipooga yule Naamani akawekwa huru. Naamani, Naamani, oga kwenye mto, naye alipooga yule Naamani akawekwa huru. Dhambi za dunia ni ukoma leo, twende kwake Yesu, kwa Yesu tutawekwa huru. Dhambi za dunia ni ukoma leo, twende kwake Yesu, kwa Yesu tutawekwa huru. Naamani, Naamani, oga kwenye mto, naye alipooga yule Naamani akawekwa
Njia ya mawasiliano, upatikanaji wetu tunapatikana Majengo Moshi Kilimanjaro, lakini pia unaweza ukatufuatilia kwa njia ya mitandao ya kijamii YouTube kwa jina la Majengo SDA. Namba yetu ya kwanza ya mawasiliano ni 0676 28 30 59. Nitarudia 0676 28 30 59. Lakini kwa namba nyingine unatupata kwa 07 67 70 78 49. Nitarudia ni 07 67 70 78 49. Kama una chochote ambacho unaweza ukatushauri kwa ajili ya kutuimarisha zaidi katika huduma yetu ya uimbaji na kuhakikisha kwamba ujumbe unafika mbali zaidi, kwa hiyo unaweza ukatutumia kwa kupitia namba hizo ukafanya mawasiliano nasi na sisi tukaangalia namna ambavyo tunaweza tukasaidika katika ushauri wako. Lakini pia kwa watu ambao walioko mbali katika mikoa mbalimbali, mnaweza kama kuna uhitaji wowote juu ya DVD, upatikanaji wa DVD, kwa hiyo unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba hizo na tutaangalia namna ambavyo tutakusaidia kwa ajili ya kupata huduma hiyo. Mungu awabariki sana.
Ninapenda kukushukuru ndugu msikilizaji na mtazamaji wa kipindi hiki kwa kutenga muda wako kusikiliza kipindi hiki. Mungu azidi kubariki. Ujumbe tunaokuachia kama kwaya ya Majengo ni huu: Yesu anakuja upesi, tujiandae tumlaki mawinguni. Mungu awabariki.
Dunia sasa yahangaika kuitafuta amani, upendo wa wengi sasa umepoa, kote hakuna amani. Hayo yalitabiriwa kwamba siku hizi za mwisho machafuko yatatawala, falme nyingi zitaangushwa. Dunia sasa yahangaika kuitafuta amani, upendo wa wengi sasa umepoa, kote hakuna amani. Hayo yalitabiriwa kwamba siku hizi za mwisho machafuko yatatawala, falme nyingi zitaangushwa. Tazama sasa yanatimia, watu wamegeuka wanyama, mauaji pasipo huruma, ndugu hawapatani. Tukimbilie wapi sasa tuipate amani? Kimbilio letu ni kwa Bwana Yesu, tumaini letu la amani. Tukimbilie wapi sasa tuipate amani? Kimbilio letu ni kwa Bwana Yesu, tumaini letu la amani.
Tuitafute kwa vita sasa,
Bado hatuna amani,
Umoja wa Mataifa wahangaika,
bado hatuna amani,
tuwatafute wasomi watuongoze,
bado hatuna amani.
viongozi wa dini na wa serikali,
Wanasumbuka kuleta amani, amani haitapatikana hadi Yesu atapotawala.
tuitafute kwa vita sasa,
Bado hatuna amani,
Umoja wa Mataifa wahangaika,
bado hatuna amani,
tuwatafute wasomi watuongoze,
bado hatuna amani.
viongozi wa dini na wa serikali.
Wanasumbuka kuleta amani, amani haitapatikana hadi Yesu atapotawala. Tazama sasa yanatimia, watu wamegeuka wanyama, mauaji pasipo huruma, ndugu hawapatani. Tukimbilie wapi sasa tuipate amani? Kimbilio letu ni kwa Bwana Yesu, tumaini letu la amani. Tukimbilie wapi sasa tuipate amani? Kimbilio letu ni kwa Bwana Yesu, tumaini letu la amani. Tazama sasa yanatimia, watu wamegeuka wanyama, mauaji pasipo huruma, ndugu hawapatani. Tukimbilie wapi sasa tuipate amani? Kimbilio letu ni kwa Bwana Yesu, tumaini letu la amani. Tukimbilie wapi sasa tuipate amani? Kimbilio letu ni kwa Bwana Yesu, tumaini letu la